Ni matumaini yangu kuwa ujambo mpenzi mtazamaji wa Sam World News. Karibu uweze kuyajua yale yanayojiri duniani hii leo, ikiwa ni Aprili 9 mwaka wa 2024. Miongoni mwa yale tuliyonayo hii leo, Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema tarehe ya mashambulizi huko Rafah imeamuliwa. Shambulio la kombora limeua wanajeshi wa Tanzania huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na makamu wa zamani wa rais wa Ecuador Jorge Glas ameripotiwa kulazwa hospitalini baada ya kugoma kula, kwa mujibu wa mamlaka ya magereza nchini humo. Kwa hayo na mengine mengi, ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa taarifa hii. Goma. Wanajeshi watatu wa Tanzania wameuawa kwenye shambulio la kombora mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wanajeshi hao wanahudumu katika kikosi cha kutunza amani cha kijeshi cha Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC. Wanajeshi wengine watatu wanasemekana kujeruhiwa. Taarifa kutoka SADC haikutoa maelezo kuhusu ni wapi au lini shambulio hilo lilifanyika au nani aliyetekeleza. Februari mwaka huu, wanajeshi wawili wa Afrika Kusini waliuawa kwenye shambulio kama hilo katika jimbo la Kivu Kaskazini. Katika miezi ya hivi karibuni, maelfu ya watu wamekimbia ghasia zinazoendelea katika maeneo ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku wengine wakijificha katika mji mkuu wa eneo hilo wa Goma, ambao wengine wanahofia kuwa M23 wanaweza kuuteka kama walivyofanya mwaka 2012. Shinikizo linaongezeka kwa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo baada ya kuamuru tume kubwa ya kulinda amani ya Umoja wa Mataifa kuondoka nchini humo ifikapo mwishoni mwa mwaka 2024.
Tukisalia hapo hapo mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo,
Meli ya MV Mamani Benita iliyokuwa na mizigo ikitokea Kigoma nchini Tanzania Jumamosi kuelekea Kalemie, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ilizama usiku wa kuamkia Jumapili, ambapo baadhi ya abiria hawajulikani walipo. Hayo yakiarifiwa, watu 25 wameuawa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kutokana na shambulio la waasi wa Codeco. Meli hiyo ilikuwa na watu 26 wakiwemo raia wanne wa Tanzania, Mkenya mmoja, wa China wanne na Wakongomani 17 kulingana na taarifa ya idara ya usafiri katika bandari ya Kalemie. Watu 15 wameokolewa huku maafisa wa uokoaji wakiendelea kutafuta wengine. Afisa tawala wa tarafa ya Kalemie John Mutombo amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo. Abduli Ali Kayanda, raia wa Tanzania ambaye ndugu yake amenusurika katika ajali hiyo, ameiomba idara ya usafirishaji nchini Tanzania kudhibiti swala la upakiaji mizigo katika bandari ya Kigoma. Idara ya uchukuzi katika bandari ya Kalemie kupitia kamishina wake Jane Kiato imesema kwamba chanzo cha ajali ni upepo mkali ulioambatana na mvua. Licha ya picha za mwisho za meli hiyo kuonyesha ikipakia mizigo mikubwa, afisa huyo amedai meli hiyo haikuwa imepakia mizigo zaidi ya uwezo wake. Ajali hiyo imetokea sambamba na mauaji ya watu 25 walioshambuliwa na waasi wa Codeco huko jimbo la Ituri mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo mashirika ya kiraia pamoja na Umoja wa Mataifa wamethibitisha kutokea kwa shambulizi hilo. Taarifa kutoka huko zimesema miili 10 ilipatikana Jumamosi na 15 Jumapili katika kijiji cha Galai, kilomita 70 kaskazini magharibi mwa mji wa Bunia. Ikumbuke kuwa hali ya kibinadamu huko Ituri imezorota tangu mwanzoni mwa mwaka huu kutokana na mashambulizi ya waasi wa Codeco, ofisi ya pamoja ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa ilisema.
Jerusalem. Viongozi wa Misri, Ufaransa na Jordan wameionya Israel kuwa mashambulizi dhidi ya mji wa kusini mwa Gaza wa Rafah yatakuwa na matokeo hatari. Walisema kwa pamoja kwamba italeta tu vifo na mateso zaidi na kutishia kuongezeka kwa vita katika kanda hiyo. Marekani pia ilisema inapinga mashambulizi yoyote dhidi ya Rafah ambapo zaidi ya Wapalestina milioni 1.5 wamejihifadhi. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alisema tarehe ya shambulizi hilo sasa imepangwa, lakini hakutoa maelezo yoyote. Leo nimepokea ripoti ya kina kuhusu mazungumzo ya Cairo. Tunajitahidi mara kwa mara ili kufikia malengo yetu. Kwanza kabisa kuachiliwa kwa mateka wetu wote na kupata ushindi kamili dhidi ya Hamas, alisema Jumatatu. Ushindi huo unahitaji kuingia Rafah na kumalizia ugaidi huko. Itafanyika, tarehe imepangwa. Wakati huo huo, waziri wa ulinzi wa Israel Yoav Gallant alipendekeza kuwa sasa ulikuwa wakati mwafaka wa makubaliano juu ya mateka miezi 6 ikiwa vitani na Hamas. Maoni hayo yanatolewa wakati mazungumzo ya kubadilishana wafungwa na kusitisha mapigano yakiendelea katika mji mkuu wa Misri, Cairo. Washington. Waziri wa mambo ya kigeni wa Uingereza David Cameron alitazamiwa kukutana na mwenzake wa Marekani Antony Blinken siku ya Jumanne Aprili 9 wakati wa ziara yake mjini Washington kuzungumzia vita ya Ukraine na Gaza. Kabla ya mazungumzo na Blinken, Cameron Angalikutana na rais wa zamani Donald Trump kwenye makazi yake ya Florida katika kile kilichotajwa kuwa ni jambo la kawaida kukutana na mgombea wa upinzani, kwa mujibu wa msemaji wa ofisi yake. Wiki iliyopita Cameron alisema angalionana na spika wa baraza la wawakilishi la Marekani kutokea chama cha Republican Mike Johnson na kumshawishi aidhinishe kitita cha dola bilioni 60 cha msaada wa kijeshi kwa Ukraine ambao umezuiliwa kwa miezi kadhaa na baraza hilo.
Kabla tujaendelea, ni kukumbusha kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili wa kwanza kupata taarifa zetu.
Quito. Makamu wa zamani wa rais wa Ecuador Jorge Glas ameripotiwa kulazwa hospitalini baada ya kugoma kula, kwa mujibu wa mamlaka ya magereza nchini humo. Glas mwenye umri wa miaka 54 aliripotiwa kuwako kwenye hospitali ya jeshi la majini mjini Guayaquil alikokuwa anaendelea na matibabu. Vyombo vya usalama vya Ecuador vilivamia ubalozi wa Mexico siku ya Ijumaa na kumkamata makamu huyu wa zamani wa rais masaa machache baada ya kupatiwa hifadhi ya kisiasa. Uvamizi huo umesababisha mzozo mkubwa wa kidiplomasia kati ya mataifa hayo mawili, huku rais wa Mexico akimlaumu mwenzake wa Ecuador kwa utawala wa kidikteta. Mapema siku ya Jumatatu Aprili 8, mwanasheria wake mjini Brussels aliliambia shirika la habari la AFP kwamba anahofia usalama wa maisha ya mteja wake na akaomba msaada wa kimataifa. Polisi ilidai kuwa Glas anayetuhumiwa kwa ufisadi alizimia kwa makusudi baada ya kumeza vidonge vya kukabiliana na mfadhaiko.
Na hatimaye Geneva.
Shirika la Afya Ulimwenguni WHO limeonya kuwa zaidi ya watu 3,500 hufariki kutokana na virusi vya homa ya ini kila siku na kuongeza idadi ya walioathirika duniani. Kulingana na ripoti ya WHO iliyotolewa sanjari na mkutano wa kilele wa ugonjwa wa homa ya ini utakaofanyika nchini Ureno wiki hii, takwimu mpya kutoka nchi 187 zinaonyesha kuwa idadi ya vifo ilipanda hadi watu milioni 1.3 mwaka wa 2022 kutoka milioni 1.1 mwaka 2019. Licha ya kwamba kuna dawa za kawaida na za bei nafuu ambazo zinaweza kutibu virusi hivyo, ripoti ya WHO inasema 3% tu ya walioambukizwa homa sugu ya ini walipokea matibabu ya kuzuia virusi hivyo kufikia mwishoni mwa mwaka 2022. Afrika inachangia 63% ya maambukizo mapya ya ugonjwa huo, huku mtoto mmoja tu kati ya watano akipata chanjo wakati wa kuzaliwa katika bara hilo.
Kufikia hapo sina la ziada, nikutakia usiku mwema, tukutane kesho muda na wakati kama huu. Asante.